Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, viongozi wote wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme mambo mawili tu. Leo ndio siku yangu ya kwanza kamili ofisini. Jana nilikaa mpaka saa 12 na hasa nikitafakari agizo lako kwamba sasa huyu mchawi ambaye amekuwa anashindwa kutatua masuala ya mahusiano ya kifedha katika pande zetu mbili za Muungano, sasa nimepewa huyo mtoto nifanye hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Sasa nimepata mrithi. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba Madelu, hii ndiyo iwe kazi yako ya kwanza. Saidiane na Mheshimiwa Naibu Waziri na timu nzima, lakini pia sasa Mheshimiwa Jafo, iwe kazi ya kwanza ya kuhakikisha kwamba tunatatua hilo tatizo haraka iwezekanavyo. Sisi ni nchi moja, hakuna sababu kwa nini tusijenge serikali yenye nguvu kwa kujali maslahi ya pande zote mbili za Muungano. Kwa hili ni agizo na mimi nitalisimamia kwa karibu. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, jana ulikemea kwa nguvu utaratibu wa mawaziri na naibu mawaziri kuvutana vutana. Natumaini walisikia, na hili tutalifuatilia. Kwa nyinyi waheshimiwa mawaziri mlioapishwa leo na naibu mawaziri, wapeni kazi. Tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kuvutana. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nilisogeze kidogo, na hili ni kwa Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, kuna mivutano kati ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, kama hivyo hivyo ambavyo Mheshimiwa Rais alilisema jana. Keti tu, wapo baadhi ya makatibu wakuu ambao naibu makatibu wakuu wakifanya vizuri basi inakuwa shida, na hasa pale wanapojaribu kuweka sauti zao kwamba kwa upande wa fedha taratibu za fedha zifuatwe, inakuwa ni nongwa. Kwa hiyo utakapokaa na makatibu wakuu waambie tunafuatilia, na hili tutachukua hatua. Ni muhimu sana kufanya kazi kama timu moja. Mheshimiwa Rais, napenda tena nisisitize, serikali yako wananchi wamepata mategemeo makubwa sana. Umeikamata nchi vizuri sana kwa kipindi kifupi, lakini maana yake wizara zote ni lazima zisimamie mapato. Dr. Mwigulu upande ule wa kodi, lakini pia mapato kutoka kwenye taasisi zetu, mashirika, bado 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 sana. Tunataka kuona mapato yakiongezeka. Na zamu hii, Mheshimiwa Rais, Sijaomba ridhaa kwako, lakini ningependa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikia walau wastani wa shilingi trilioni 2 kwa mwezi. Inawezekana, inawezekana, mkajipange vizuri. Na kwa upande wa TAMISEMI vivyo hivyo. Mheshimiwa Ummy, huko kuna kazi kubwa. Kuna kazi ya mapato, lakini kuna kazi ya kudhibiti matumizi. Haya mkayasimamie wizara zote. Mkusanye maduhuli vizuri, lakini msimamie matumizi katika wizara zenu bila kupepesa macho. Tutakapoyaona yana shida, basi mjue nitarudi kwa mama nimwambie mama, huyu nafikiri hatoshi kukimbia na sisi. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi.